Damu yako imechaguliwa na mizimu. Sasa inatakiwa ufuate kila nitakachokwambia, sawa?
Rafiki.
Niambie.
Ah bwana, mimi ngoja kwanza nikae hata kabla tujasalimiana maana nimechoka.
Yaani kama umejua.
Vipi bwana?
Yaani
Nakushinda.
mimi hata sielewi.
Ehe, kulikoni hapa polini rafiki yangu?
Yaani nakwambia na kitu kizito kinachonisumbua akili yangu saa hizi.
Wewe bwana, kitu gani hicho?
Yaani mpaka nimechukua ruhusa kazini, nimeamua nije huku, nije kupumzika. Sasa cha ajabu nimefika tu huku. Jana simelala pale sebuleni kwa mama. Nimeota bonge la ndoto, yani ndoto mbaya vibaya.
Ndoto gani hiyo tena rafiki yangu? Mbona nitisha?
Eti sijui naambiwa mizimu imechagua damu yangu.
Damu yako?
Yaani sielewi kabisa. Na nikahisi labda ni ndoto.
Wewe bwana.
Ile nashtuka nakuta mavicheko, moshi. Yaani sielewi, mapicha picha. Yaani na mawenge kama yote.
Vipi mama umemwambia?
Hapana. Mama sijamwambia, si unajua nimetoka mjini huku simu hazishiki. Kwa wakati nakuja sijafanya mawasiliano naye, nimefika nimeambiwa kwamba ameenda msibani na siku ya tatu.
Na kweli hapa kijijini kaka, mwenye simu ni wachache. Tofauti na huko kwetu. Sasa mimi nafikiri kama utakubali rafiki yangu, twende kwa mtaalamu mmoja hivi.
Mtaalamu?
Mtaalamu kaka.
Hivi na wakati anaweza kumaliza matatizo?
Hey. Kaka hapa kijijini walikuja wazee magwiji wakina mzee Jola. Hey, yule binti afai. Yaani ukienda na shida yoyote pale anakutimizia.
Basi sikiza mzee. Mimi naona nipeleke hata sasa hivi. Maana sina amani kabisa.
Sasa mjomba, hapa nitakiwa niende nyumbani mara moja nikabadilisha ya mavazi. Si unajua tena tumetoka diwani.
Ah, basi sawa. Kwa hiyo twende basi tuongozane wote.
Basi itakuwa vizuri.
Tukabadilisha alafu tukitoka huko.
Mimi nahisi itakuwa vizuri.
Sawa.
Tukiongozana wote tupitie moja kwa moja.
Sawa sawa.
Basi twende.
Basi haina shida.
Kijana, hii kazi huwezi. Huwezi hii kazi kijana. Damu yako imechaguliwa kwa wakuu wetu. Yaani itabidi ukubali yote masharti wanayokupa. Huwezi hii kazi kijana. Naomba muondoke. Ondokeni, ondokeni, ondokeni vijana, ondokeni. Ondokeni.
Wewe nakukanya, kaa mbali na Gaspar. Na endapo utaendelea nitakugharimu maisha. Kaa mbali na maswala.
Na kuamuru uende kwa Gaspar ukamlete hapa, kwa sababu amekeuka masharti.